Unaona kama ajui kama anapitia hapo.
Only these ones can take picture, not you.
Oh, yeah. Kenya?
Yes.
Egypt? No?
No, don't take picture. Only these ones can take picture. If you want a picture, they take for you.
Ah, okay.
They send for you. Yes.
Utanitest?
No, these ones are the ones only allowed to take pictures.
Nani? Na?
Hey.
Yeah, tumetravel vizuri because imekuwa long journey, hata ni kwa ndege karibu 5 hours kwa ndege. Nafikiri tulifika vizuri, tukafika, tuka check in kwa hoteli and then tukaingia mazoezi, tukatrain usiku. So nafikiri vijana wamesha cope, weather pia si mbaya sana kama vile tulikuwa tunatarajia, but lakini imekuwa nzuri kwa sababu ukiangalia vijana pia wana morale kwa sababu wanajua kitu gani imewaleta huku. So ni kitu hiyo imewaleta huku ndio peke yake tunajaribu kuangalia. Nafikiri itakuwa vizuri kwa sababu already kila mtu yuko mind yake isha set, tunataka kuchukua tournament. Tunataka kuingia pia hata finali ama qualify paka World Cup. Hiyo nafikiri ndio kitu iko na vijana. So vijana wako na morale sana ya kukua huku. Mechi ya kwanza kwanza ni Morocco. Na tu already tuna prepare kwa kucheza na Morocco kwa sababu tunajua Morocco ni tough team na pia sisi ni kama underdog. But lakini tuko na plan ya kushinda hiyo game. Nafikiri tukienda vizuri kulingana na plan yetu ya mazoezi na plan yote ya arrangement yote ya team, nafikiri tutaweza kuwin kwa sababu ukiangalia vijana pia wana morale, alafu nani Andreas anafika leo. So nafikiri tutakuwa full house kuanzia kesho. Hiyo friendly ya Ghana pia itatupatia picture mzuri kwa sababu tunaanza na Ghana on Thursday. So nafikiri tukicheza na Ghana itatupatia picture ile at least tutaweza kujua vile tutahandle Morocco. But lakini najua vijana wako ready kwa game yoyote, timu yoyote, na najua tutashinda pia mimi. Message yangu kwa wachezaji niliwaambia tu kitu gani imetuleta huku. So na hatutaki eti siku tatu nne tushatoka Cairo, tuko Cairo, tuko Nairobi, but lakini tunataka kuwa mpaka last day. Ile nafikiri tukiwa last day tutakuwa tumequalify kwenda World Cup. So mimi niliwaambia vijana kila mtu akuwe focus. So nafikiri kila mtu tukishirikiana wote mambo itakuwa mzuri tu. Vijana wote wako ready pia. Hiyo ndio uzuri kwanza. Alafu kila mtu tuseme kila mtu anaweza cheza. Kwa squad tumekuja nao hapa watu 26. So tunaweza cheza wote. So hiyo ndio nafurahia, vijana wako ready wote, kila mtu anaweza cheza.
The mood of the team is positive, 100% positive. And despite coming here, having a different climate, change of weather, change of place, change of environment, I think it's good for us, for, I mean, preparation, to have a good preparation with the team, to bond, to have a good gel, so that when the competitions are ready, and then we also need to make sure we are also ready for the competition. So I think the mood is 100% positive. Most of the time when I am with my teammates as a leader, I usually remind them what we are here for. We are here to qualify for the World Cup, to try to be the champions of the AFCON, because it really means a lot for us. So I think for me, it's very important to make sure my teammates are very concentrated. We know what we are here for, and we just keep focusing day by day, match by match, and I think that is the most important thing. What I can tell Kenyans in whole, or the fans that are supporting us, we can tell them they should be confident in us. We have a good team. They should expect good things from us, and the only thing I can tell them is they should wait for a good performance, a good display, and all in all, they will enjoy what they'll see when the competition starts.